So ni kwamba wengi wamekuwa wakieleza mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii dhidi ya swala hili kubwa unalofanya.
Yeah.
Labda una nini cha kuambia?
Najua maneno ni mengi, watu wengi wanaongea na kinachowasumbua watu wanajiuliza Baba Levo ametoa wapi pesa za kutembea mikoa 15 kuelezea miradi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Sikia niwaambie, na leo natoboa tu siri ya watu ambao wamenipa nguvu, wamenipa hela ya kuweza kuzunguka. Wa kwanza kabisa niwataje ni kampuni inaitwa Magic Builders International ambayo yenyewe inafanya biashara ya kuuza white skim wall put, vifaa vya ujenzi kwa kijumla. Big Boss anaitwa Balongo. Balongo, David Balongo ni kada ya CCM, ni moja kati ya watu ambao wamenipa pesa nyingi kwa ajili ya kukodisha hii gari ambayo tunaitumia waandishi wa habari kuzunguka Tanzania nzima. Ametoa pesa kupitia Magic Builders International. Mtu wa pili ambaye amenipa pesa kwa ajili ya kulipia hoteli ya waandishi wa habari wote ambao tutasafiri nao mikoa yote anaitwa Mandasi Store. Mandasi Store wao wanauza simu, wanakopesha simu, mtu analipa kidogo kidogo. Kupitia Mandasi Store wamesema Baba Levo tutalipa hoteli kila sehemu utakapokwenda ili kuweza kufanya waandishi wa habari walale sehemu nzuri. Na ndio maana tunakubaliana tunalala sehemu nzuri, ni gorofani na kujimimina. Lakini kuna namna ya kufanya watu waweze kupata PDM, namna ya kuweza kufanya watu waishi, chakula na kila kitu. Hela ya chakula nimepewa na mtu anaitwa King D. King D ni kampuni ambayo inauza vifaa vya pikipiki, anaitwa King Daz. Huyu ni mtoto wa Kigoma lakini ni mfanyabiashara. Yeye kaniambia, Baba Levo, mimi kama King D nimefanikiwa zaidi kwenye utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo naomba chakula waandishi wa habari kokote wanapokwenda, chakula chao mimi nitatoa pesa ili waweze kula. Sijui kama unanielewa.
Okay.
Lakini sasa kuna namna watu kurefresh, watu wanataka kuenjoy kila mkoa tunapokwenda, watu wanahitaji kubakiza hata riski nyumbani. Kuna mtu anaitwa Musa Mzenji kupitia timu ya Dar City, timu ya basketball. Ndio hao ambao wamenipa pesa kwa ajili ya kuwafanya watu wapate hata walau angalau kuweka mfukoni, maisha yenyewe yaendelee. Siwezi kusafiri huko kote nisiache chochote nyumbani kwa mke wangu, watoto wangu wanahitaji kula na vitu vingine. Kwa hiyo Musa Mzenji kupitia Dar City wamenisapoti kuhakikisha napata hiyo walau angalau. Lakini tuko pamoja na waandishi wa habari wote, online TV wote ambao wamejitolea. Hakuna uwezo wa kuwalipa online TV wote, hatuna uwezo, lakini wamejitolea, wamesema tuungane kwa pamoja, twende tukaonesha Watanzania. Kwa hiyo nawashukuru online TV wote ambao tumeshiriki kwa pamoja, na washukuru Clouds, na washukuru Wasafi, na washukuru main stream wote ambao wameshiriki kwa pamoja. Na yoyote mwenye wasiwasi aje nimpeleke kwa hao wadhamini. Nitakupeleka kwa Magic Builders International, nitakupeleka kwa King D, nitakupeleka kwa Mandasi Store, nitakupeleka kwa Dar City ili uende ukaone namna ambavyo wamejitolea kutoa hela ili tuende tukaenjoy. Jamani waandishi wa habari, mtu yoyote analeta story ya uongo ibakie huko huko.
Okay.
Sisi tuifanye kazi, tunajua tutasemwa. Unaona tukiposti kuna watu wengine ni machawa, wengine wanatukana, wengine wanafanyaje, lakini ukweli unabakia pale pale. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kama mama ameupiga mwingi, tutasema ameupiga mwingi tu, haivitazibika. Thank you.
So ni kwamba wengi wamekuwa wakieleza mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii dhidi ya swala hili kubwa unalofanya.
Yeah.
Labda una nini cha kuambia?
Najua maneno ni mengi, watu wengi wanaongea na kinachowasumbua watu wanajiuliza Baba Levo ametoa wapi pesa za kutembea mikoa 15 kuelezea miradi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Sikia niwaambie, na leo natoboa tu siri ya watu ambao wamenipa nguvu, wamenipa hela ya kuweza kuzunguka. Wa kwanza kabisa niwataje ni kampuni inaitwa Magic Builders International ambayo yenyewe inafanya biashara ya kuuza white skim wall put, vifaa vya ujenzi kwa kijumla. Big Boss anaitwa Balongo. Balongo, David Balongo ni kada ya CCM, ni moja kati ya watu ambao wamenipa pesa nyingi kwa ajili ya kukodisha hii gari ambayo tunaitumia waandishi wa habari kuzunguka Tanzania nzima. Ametoa pesa kupitia Magic Builders International. Mtu wa pili ambaye amenipa pesa kwa ajili ya kulipia hoteli ya waandishi wa habari wote ambao tutasafiri nao mikoa yote anaitwa Mandasi Store. Mandasi Store wao wanauza simu, wanakopesha simu, mtu analipa kidogo kidogo. Kupitia Mandasi Store wamesema Baba Levo tutalipa hoteli kila sehemu utakapokwenda ili kuweza kufanya waandishi wa habari walale sehemu nzuri. Na ndio maana tunakubaliana tunalala sehemu nzuri, ni gorofani na kujimimina. Lakini kuna namna ya kufanya watu waweze kupata PDM, namna ya kuweza kufanya watu waishi, chakula na kila kitu. Hela ya chakula nimepewa na mtu anaitwa King D. King D ni kampuni ambayo inauza vifaa vya pikipiki, anaitwa King Daz. Huyu ni mtoto wa Kigoma lakini ni mfanyabiashara. Yeye kaniambia, Baba Levo, Mimi kama King D nimefanikiwa zaidi kwenye utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo naomba chakula, waandishi wa habari kokote wanapokwenda, chakula chao mimi nitatoa pesa ili waweze kula. Sijui kama unanielewa.
Okay.
Lakini sasa kuna namna watu kurefresh, watu wanataka kuenjoy kila mkoa tunapokwenda, watu wanahitaji kubakiza hata riski nyumbani. Kuna mtu anaitwa Musa Mzenji kupitia timu ya Dar City, timu ya basketball. Ndio hao ambao wamenipa pesa kwa ajili ya kuwafanya watu wapate hata walau angalau kuweka mfukoni, maisha yenyewe yaendelee. Siwezi kusafiri huko kote nisiache chochote nyumbani kwa mke wangu, watoto wangu wanahitaji kula na vitu vingine. Kwa hiyo Musa Mzenji kupitia Dar City wamenisapoti kuhakikisha napata hiyo walau angalau. Lakini tuko pamoja na waandishi wa habari wote, online TV wote ambao wamejitolea. Hakuna uwezo wa kuwalipa online TV wote, hatuna uwezo, lakini wamejitolea, wamesema tuungane kwa pamoja, twende tukaonesha Watanzania. Kwa hiyo nawashukuru online TV wote ambao tumeshiriki kwa pamoja, na washukuru Clouds, na washukuru Wasafi, na washukuru main stream wote ambao wameshiriki kwa pamoja. Na yoyote mwenye wasiwasi aje nimpeleke kwa hao wadhamini. Nitakupeleka kwa Magic Builders International, nitakupeleka kwa King D, nitakupeleka kwa Mandasi Store, nitakupeleka kwa Dar City ili uende ukaone namna ambavyo wamejitolea kutoa hela ili tuende tukaenjoy. Jamani waandishi wa habari, mtu yoyote analeta story ya uongo ibakie huko huko.
Okay.
Sisi tuifanye kazi, tunajua tutasemwa. Unaona tukiposti kuna watu wengine ni machawa, wengine wanatukana, wengine wanafanyaje, lakini ukweli unabakia pale pale. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kama mama ameupiga mwingi, tutasema ameupiga mwingi tu, haivitazibika. Thank you.